Jeshi la Polisi linaendelea na majukumu yake ya msingi kwa mujibu wa sheria na kutokana na ushirikiano wa wananchi na wadau wengine katika kubaini na kuzuia uhalifu, hali ya usalama nchini ni shwari. Wiki hii waumini wa dini ya Kikristo wameingia katika kipindi ambacho watahitimisha mfungo wa Kwaresma ambapo utafuatiwa na sikukuu za Pasaka. Ukamilishaji huo wa mfungo wa Kwaresma na sikukuu hizo za Pasaka huambatana na ibada za mchana na nyingine hufanyika usiku. Jeshi la Polisi limejipanga vizuri kuanzia ngazi ya kata, ikiwa ni pamoja na kushirikiana na kamati za usalama katika nyumba za ibada kuhakikisha wakati wote, hasa ibada zitakazofanyika usiku, usalama unakuwepo wa kutosha ili watakao kwenda kushiriki waweze kushiriki na kurudi salama. Pamoja na hakikisho hilo, Jeshi la Polisi lingependa kutoa wito kila mmoja wetu wakati wa ibada na sherehe hizo za Pasaka, tunapotoka majumbani mwetu tuhakikishe makazi yetu tunaacha uangalizi kwa ajili ya usalama. Aidha, kama tutaruhusu watoto wetu kutoka kwa ajili ya kwenda kusherehekea sikukuu maeneo stahiki na salama, kila mmoja ahakikishe wana uangalizi wa mtu mzima na mwenye akili timamu. Pia tunatoa wito kila mmoja wetu kuzingatia sheria, kanuni na ishara za barabarani ili kuepuka ajali zinazotokana au zinazosababishwa na uzembe pamoja na kuendesha chombo cha moto katika hali ya ulevi. Aidha, tukumbuke kuchukua tahadhari kipindi hiki ambacho mvua zinaendelea kunyesha. Tuache na kujiepusha na tabia za kupita sehemu ambazo maji mengi yametuama au yanayotiririka na inaonekana wazi ni hatari kuvuka. Tunarudia tena kutoa tahadhari hii kwa sababu tumeshuhudia baadhi ya Watanzania wenzetu wakipoteza maisha walipojaribu kuvuka sehemu hatarishi ambazo zimejaa maji na yanayotiririka. Wengine walikuwa wanatembea kwa miguu na baadhi wakiendesha vyombo vya moto. Tumeshuhudia pia watoto waliopoteza maisha kutokana na kusombwa na maji na wengine kutumbukia kwenye mashimo yaliyochimbwa na kuachwa wazi. Wazazi au walezi wanapewa tahadhari kuwalinda watoto dhidi ya madhara kama hayo, na wale waliochimba mashimo na kuyaacha wazi wayafukie au yafunike kuepusha madhara kwa watoto.